Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 21 kuanzia mstari wa 3 mpaka mstari wa 11. Yohana Mtakatifu 21 kuanzia mstari wa 3 mpaka mstari wa 11. Na nitasoma. Simoni Petro aliwaambia, naenda kufua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni. Ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni lakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulifuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife alikupasuka. Haleluya. Ni asante kwa sababu ya Bwana na kwa sababu ya neno hiyo. Hiyo ndio neno ambao Bwana amenituma nalo siku ya leo, tukaweze kusikia vile Bwana anataka kusema nasi. Na kama pahali tumeanzia, tumesikia neno ikisema Simoni Petro aliwaambia wanafunzi, naenda kuvua samaki. Nao akamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni. Kila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulifuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Haleluya.
Amen.
Maandiko haya yanatufunza kuhusu wanafunzi wa Yesu. Wakati huu ni wakati Yesu alikuwa ametoka kaburini, na tunasikia ilifika mahali Petro akaweza kuambia wanafunzi wale wengine kwamba nataka kwenda kuvua samaki. Haleluya. Na maandiko inatuambia namna gani? Eti kwa usiku mzima waliweza kukesha baharini, ila hawakuweza kupata chochote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu gani? Safari bila Mwokozi haiwezi ikafaulu. Haleluya.
Amen.
Kama tukizingatia kwamba Petro pale mwanzo alikuwa ameitwa na akaambiwa, wewe utakuwa mfua watu. Kwa hivyo sasa tunasikia ameweza kurudi baharini kuvua samaki. Haleluya.
Amen.
Hivi maandiko ikatuambia ama tukajifunza mahali pale, safari bila Yesu haiwezi ikafaulu. Wakati huu walikesha usiku mzima, maandiko ikatuambia kwamba hawakuweza kupata chochote. Haleluya. Nashukuru Kristo Yesu. Ni kwa sababu maandiko imetuambia namna gani? Eti asubuhi yake Kristo akaweza kufika ufuoni mwa bahari. Haleluya. Usiku mzima hawakupata chochote. Usiku mzima umekesha, haujaweza kupata chochote. Haleluya. Nataka nikwambie namna gani asubuhi yako yaja, mpendwa mtu wa Mungu, ambao Kristo atakaribia ufuoni.
Amen.
Haleluya.
Wanafunzi wa Kristo Yesu walikesha usiku mzima, hawakuweza kupata chochote. Asubuhi yake Kristo akaingia. Maandiko inasema kwamba wakaanza kupata samaki wengi. Haleluya!
Amen.
Nataka nikwambie namna gani palipo na Kristo kuna wingi wa baraka. Haleluya!
Amen.
Wakati Kristo alijidhihirisha, maandiko inasema kwamba waliweza kupata samaki wengi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo neno. Eti maandiko ikatuambia kwamba hata wakati Kristo alishuka akaanza kuwaambia tena, hezeni kurudi katika bahari mukatupe njarife upande wa kuume. Haleluya!
Amen.
Hatukusikia wakiuliza maswali. Maandiko inasema kwamba hati kwamba hata hivyo hawakuweza kumjua ni nani. Haleluya!
Amen.
Nataka nikwambie namna gani inawezekana hata wakati huu utambui vyema. Haleluya!
Amen.
Inawezekana majira ya kujiliwa haujaweza kuyatambua vyema. Haleluya!
Amen.
Ila nataka nikwambie namna gani kuna hali ya kuchukua hatua. Haleluya!
Amen.
Eti wanafunzi wa Kristo hawakuweza kutambua kama ni Bwana. Haleluya! Lakini kwa lile neno la tupa njarife katika upande wa kuume waliweza kulitenda. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kuna mahatua Bwana anatarajia kwako siku ya leo. Mahatua Bwana anayotarajia ni gani? Haleluya!
Amen.
Eti ni kulishika neno lake siku ya leo.
Amen.
Haleluya! Eti kile Bwana anatarajia kwako ni ukaweze kulipokea hili neno. Haleluya!
Amen.
Ni kwa sababu maandiko imetuambia eti mikono yetu itiwe nguvu, ni kwa sababu Bwana ametumana siku hizi kwa vinywa vya manabii. Haleluya!
Amen.
Nataka nikwambie kuna utume leo anatumana Bwana. Haleluya! Na utume Bwana anaotumana siku ya leo ni kwamba ukatupe njarife upande wa kuume, ni kwa sababu utapata vingi. Haleluya! Haleluya!
Amen.
Hiyo neema iko siku ya leo. Haleluya! Hiyo neema ya baraka iko siku ya leo.
Amen.
Haleluya! Baraka ya leo imehakikishwa na Bwana. Haleluya! Bwana akatumana kwa neno la kwanza, akasema eti nimeazimia kuwatenda watu wa Yerusalemu na Yuda eti matendo mema.
Amen.
Haleluya! Eti Bwana anaazimia siku ya leo aweze kukutenda mambo mema.
Amen.
Haleluya! Eti Bwana anaazimia siku ya leo uweze kupokea baraka.
Amen.
Haleluya! Hii ikikupita ni wewe mpendwa. Haleluya! Hii ikikupita usiseme hujabarikiwa. Haleluya! Ni kwa sababu Bwana anasema ameazimia kukuachia baraka.
Amen.
Haleluya! Eti wanafunzi wa Kristo Yesu wakaanza kuambiwa na Bwana eti tupa njarife upande wa kuume, na wakati walitii lile neno wakapokea samaki wengi. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kuna baraka. Haleluya! Baraka ya leo imehakikishwa. Eti ingawa hawakujua ni nani aliwatuma. Haleluya! Neno la baraka lilikuwa limehakikishwa. Haleluya! Hawakujua ni nani aliwatuma. Neno la baraka lilikuwa limehakikishwa. Haleluya! Haleluya!
Amen.
Pokea hili siku ya leo. Haleluya! Laweza kuwa hujui majira, hujatambua majira, lakini pokea hili mpendwa, mtu wa Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hawa hawakutambua majira, walikesha usiku mzima wakakosa, lakini wakati asubuhi ilifika, Bwana alikuja na hawakumtambua, lakini walifuata neno lake. Haleluya! Hakiuta Baba. Haleluya!
Amen.
Hata kama unaweza kuwa usikii sauti ya Roho, nataka nikwambie pokea hili neno.
Amen.
Haleluya! Laweza kuwa hujafunguka sana kwa mambo ya rohoni, lakini hili neno pokea.
Amen.
Haleluya!
Ni kwa sababu ni neno la Bwana.
Amen.
Hata kama Roho anaweza kuwa hajakufikia sana, neno la Bwana ni haki na ni amina.
Amen.
Haleluya, haleluya. Eti hawa hawakutambua ni nani? Haleluya.
Amen.
Na kama hata hawakutambua, walijua asubuhi imefika, ni wakati wa kwenda nyumbani, ni kwa sababu tumekosa samaki. Lakini walikutana na mjumbe akawaambia tupa njarife, na wakatii lile neno. Haleluya.
Amen.
Nashukuru Bwana. Haleluya. Eti wakati walitii neno la Bwana halikuwaacha bila. Haleluya. Huwezi kuamini hili neno siku ya leo ukaenda nyumbani bila. Haleluya. Huwezi amini hili neno siku ya leo ukaenda nyumbani bila kitu. Haleluya. Maandiko ikaendelea ikasema, basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga pasi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Haleluya. Hati kuna mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda. Haleluya.
Amen.
Akaambia Petro ndiye Bwana. Haleluya. Na wakati alimwambia hivyo, maandiko ikasema kwamba eti Petro akajifunga vazi lake, ni kwa sababu alikuwa uchi. Haleluya. Vazi nilikwambia wakati mwingine ni utakatifu. Haleluya.
Amen.
Hivyo Petro alikuwa uchi, alikuwa ameitwa akafue watu, akarudi baharini kufua samaki. Haleluya.
Amen.
Akarejesha vazi la utakatifu. Haleluya. Rejesha vazi la utakatifu mpendwa. Mahali umepotezea vazi lako, wacha ukalirejeshe tena. Ni kwa sababu maandiko inasema eti mwanafunzi aliyependwa na Bwana, eti aliweza kutambua ni Bwana. Nataka nikwambie namna gani watu walio na vazi la utakatifu, ni wakati Bwana atatembea, eti ni lazima watatambua ni Bwana. Huyu mwanafunzi aliyependwa na Kristo, maandiko inasema kwamba eti yeye aliweza kutambua ni Bwana. Petro angeliweza kumtambua ni kwa sababu alikuwa uchi. Nataka nikwambie namna gani wewe ambao unavaa vazi lako, eti wakati majira inafika utaweza kutambua Bwana. Wewe uliye na vazi la utakatifu, nataka nikwambie namna gani wakati utatambua kuna baraka ya Bwana. Wewe uliye na vazi la utakatifu, nataka nikwambie namna gani wakati utatambua kuna baraka ya Bwana. Wewe uliye na vazi la utakatifu, nataka nikwambie namna gani eti utatambua kuna baraka ya Bwana. Wewe usiye na vazi harima zarabaganda, na ukavae vazi la utakatifu, ni kwa sababu maandiko imesema eti Petro akajifunga vazi lake akaweza kujitupa baharini.
Yes.
Huri Masai koridai, wacha ukatambue majira ya kujiliwa na Bwana, wacha ukajivika utakatifu mpendwa.
Yes.
Bwana anahitaji watu watakatifu. Eti maandiko imesema namna gani? Eti kuna mwanafunzi alipendwa na Bwana. Nataka nikwambie namna gani? Eti si kila mwanafunzi anapendwa, kuna yule anapendwa na Bwana.
Amen.
Si heri ungekuwa huyo siku ya leo ukapendwa na Bwana mpendwa. Wakati Bwana anatembea, unaambia watu Bwana ametembea. Ni kwa sababu mwanafunzi aliyependwa, eti wakati Bwana alitembea, yeye aliweza kumtambua.
Amen.
Rikiutarabuka.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Eti wakati Bwana alitembea, eti akaweza kumtambua. Haleluya. Akaweza kuambia Petro, eti huyo ndiye Bwana. Haleluya, huyo ndiye Bwana ananena nawe. Haleluya, majira ya kujiliwa imefika. Haleluya. Nataka nikwambie namna gani eti kanisa ili majira ya kujiliwa imefika. Harima zakarabaganda, eti katika huduma hii wakati wa kujiliwa na Bwana umefika.
Yes.
Katika maisha yako mpendwa, wakati wa kujiliwa na Bwana umefika. Nataka nikwambie namna gani eti Bwana ameazimia kukutenda mema. Katika familia yako Bwana anatenda mema. Katika biashara yako Bwana anatenda mema. Katika kazi yako Bwana anatenda mema.
Amen.
Kwa watoto wako Bwana anatenda mema.
Amen.
Orabukasaidai. Ni kwa sababu Bwana anasema eti kinachohitajika ni watu wakavae vazi la utakatifu, na wakati unavaa vazi la utakatifu, majira yako itayatambua vyema. Harimakiutarabuka. Na kama mtumishi wa Bwana, kama mwanafunzi aliyependwa na Bwana, nataka nikwambie namna gani eti haya majira ndiyo haya tuko. Siku ni siku ya leo, wakati ni wakati wa sasa, masaa ndiyo haya tunayo, ambao Bwana anaachilia neema. Rikiutarabuka Masai, Bwana anaachilia neema maishani mwako, neema ya kupokea samaki wakubwa wakubwa.
Amen.
Maandiko imetuambia namna gani eti walipata samaki 153 na wote walikuwa wakubwa wakubwa. Hata kama walikuwa wakubwa, maandiko ikasema namna gani eti njarife alikukatika. Nataka nikwambie namna gani baraka Bwana anawachilia siku ya leo si baraka ndogo ndogo, ni kwa sababu maandiko imesema eti samaki walizopata eti zilikuwa ni kubwa kubwa.
Amen. Amen.
Neno la Bwana likasema nini? Eti hata zikiwa kubwa namna hiyo, eti njarife alikukatika.
Yes.
Nataka nikwambie namna gani huu ndio ufunuo wa Bwana.
Yes.
Eti baraka za Bwana ni kubwa kubwa, na hata zikiwa kubwa kubwa, wewe hautamuacha Bwana. Ni kwa sababu gani? Samaki zilikuwa kubwa kubwa, lakini jarife haikukatika. Baraka ya Bwana utajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Hivyo nasema namna gani? Eti baraka Bwana analeta haezi changanya huzuni nayo.
Yes.
Ridikio tarabuka alimasairabuka raida.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Eti baraka Bwana anaoleta hata changanya huzuni nayo.
Yes.
Haleluya. Eti samaki walikuwa 153 na hata wote walikuwa ni wakubwa wakubwa, na jarife alikuweza kukatika. Haleluya, haleluya. Nataka kutabiri nini katika nyumba ya Bwana? Eti wewe ulio katika madhabahu haya, Bwana anaenda kukubariki na baraka kubwa, na utaendelea kumtumikia Bwana.
Yes. Amen. Yes.
Hautatoka katika nyumba ya Bwana eti ni kwa sababu ya baraka.
Amen. Amen.
Hautakosa kumtolea Bwana eti ni kwa sababu ya kuinuliwa.
Amen.
Hautasema sasa naenda kanisa kubwa kubwa.
Amen.
Ni kwa sababu umeinuliwa.
Amen.
Ni kwa sababu maandiko imesema eti samaki walikuwa kubwa kubwa na vile walikuwa kubwa kubwa, eti njarife alikukatika.
Amen. Amen.
Hivyo ule muungano uliokuwa haukuweza kutenganishwa.
Amen.
Rikiutarabuka Masai.
Amen.
Ni kwa sababu Bwana anasema wewe utabarikiwa na utabaki kumtumikia Bwana.
Amen. Yes.
Hautapata pesa uende ukakunywe pombe.
Yes.
Hautapata pesa uende ukafanye usherati.
Amen.
Hautapata amani kwako uanze kuvuruga mzee wako.
Amen. Amen.
Hautapata amani kwako uanze kuvuruga bibi yako.
Amen. Amen.
Ni kwa sababu neno linasema eti samaki waliopatikana walikuwa wakubwa kubwa, na kama vile walikuwa wakubwa, eti jarife alikukatika.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Rikiutarabuka raina.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Eti wanakuja wakubwa wakubwa.
Amen.
Haleluya. Leo sikuaminia Mungu mambo madogo madogo.
Amen.
Haleluya. Leo sitaki uitishe pesa ya kulipa nyumba.
Amen.
Nataka uitishe nyumba yako.
Amen.
Haleluya. Umeitisha za kukodi sana.
Siuitishe nyumba yako sasa.
Amen.
Leo sikuitisha fea ya kwenda kazini.
Amen.
Siuitishe gari lako.
Amen.
Rikiutarabuka Masai, ni kwa sababu ni baraka kubwa kubwa.
Amen.
Si maandiko yametuambia eti samaki wanaopatikana eti walikuwa ni wakubwa wakubwa.
Amen. Amen.
Kwa nini uitishe vitu ndogo ndogo?
Amen.
Rikiutarambuka Masai, eti wakati wa sasa sihitaji huduma ndogo ndogo, nahitaji huduma kubwa kubwa.
Amen. Yes.
Ni kwa sababu maandiko imetuambia eti samaki walikuwa kubwa kubwa, na hata wakiwa kubwa kubwa jarife alikukatika.
Amen. Amen.
Rikiuta Baba, haleluya.
Amen.
Hata wakiwa wakubwa jarife alitakatika.
Amen.
Haleluya, haleluya. Hata ukienda ng'ambo utamtumikia Bwana. Haleluya.
Amen.
Sisi si wale wa kwenda tunasahau Bwana, ni kwa sababu samaki ni wakubwa wakubwa, lakini jarife haikukatika.
Amen. Amen. Amen.
Baraka ni kubwa kubwa, lakini hakuna kumwacha Bwana. Rabuka ridikiuta, ni kwa sababu neema iko ya kuitisha mambo makubwa. Si uanze kunena na kinywa chako, ni kwa sababu ni wewe Bwana anangojea. Ukombozi ni wako, utajikomboa sasa.
Yes.
Yale utanena ndio Bwana anasikia.
Yako na ahadi zako
Yale unanena ndio Bwana anasikia.
Mungu wa mbinguni, hata nimetoka safari nitakodisha.
Yale unanena ndio Bwana anasikia. Kila unaitisha, mpendwa mtu wa Mungu, kinashuka mahala paridai.
Baba wa mbinguni, najua utanibariki na manyumba zangu, nitashuhudiwa nikijenga, nitashuhudiwa
Ni kwa sababu neema imeachiliwa. Mbingu za Bwana zimefunguka, ukaanza kupokea baraka kubwa.
na mawe nitashuhudiwa na gari zangu, Mungu wa mbinguni.
Mbingu za Bwana zimefunguka, mbingu za Bwana zimefunguka, mbingu za Bwana zimefunguka.
Nimesumbuliwa na fea mara mingi, Mungu wa mbinguni, ya kuenda nyumbani. Sitajienda na gari yangu, sitaonekana nikienda na gari yangu.
Hiyo neema iko siku ya leo.
Kwa utukufu wa jina lako, kwa kuwa ni wewe umeitika, Mungu wa mbinguni.
Orabuka Masai, haya lazima umeyasikia muda mrefu, lakini nataka nikwambie nini?
Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa kuwa hata tumekutanishia kuinua na yetu maelfu, na Mungu wa mbinguni, itakuwa na baraka kwako, itakuwa mafuta yangu kwako, Mungu wa mbinguni, itakuwa Mungu wa mbinguni msaada kwa Mungu wa mimi.
Hiyo neema si ya kawaida leo, ni neema imebeba baraka, ni kibali cha Bwana kimeachiliwa. Watu wa Bwana wanapakwa upako mpya, vipawa za roho zinafanywa upya.
Baba wa mbinguni, hata siku yangu. Baba wa mbinguni, hangaika na fea gari.
Bwana anaachilia mafuta mabichi katika maisha yako mpendwa, maisha yako ya biashara.
Baba wa mbinguni, sitahangaika na ya ndege. Kwa utukufu wa jina lako Mungu wa mbinguni, sipokee sifa kwa kuwa ni zako, sipokee sifa kwa kuwa ni wewe unatenda yale, Mungu wa mbinguni.
Bwana anaachilia mafuta mabichi biashara yako mpendwa.
Ni asante kwa kuwa ni wewe
Bwana anaachilia mafuta mabichi familia yako mpendwa.
na wewe Mungu wa mbinguni,
Bwana anaachilia mafuta mabichi huduma yako mpendwa. Bwana anaachilia mafuta mabichi. Arabuka, rabuka, rabuka. Watu wanatolewa kiwango moja.
ni asante Mungu wetu,
Urabuka raina koridai.
ni asante Mungu wetu.
Ni kwa sababu usiku uliendelea sana, lakini usiku unafika mwisho.
Pokea sifa
Asubuhi yako inakujilia, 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 asubuhi yako inakujilia.
chochote nihangaika sana Mungu wa mbinguni, Baba wa mbinguni, kuamini akupeana Mungu kubwa.
Si upokea hiyo neema.
Asante Yesu, asante Yesu.
Rikarababababababa, rikarababababa, rikarabababababa, rikarababababa, harababababa, harababababa, yakiutarabuka raina kiutarabuka Masai.
Oh yes, oh yes, yes. Ndio Bwana, ndio Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Asante,
Baraka za Bwana zimeachiliwa, neema ya Bwana imeachiliwa, baraka kubwa kubwa zimeachiliwa, neema kubwa kubwa imeachiliwa, huduma kubwa kubwa katika maisha zenu inaachiliwa siku ya leo.
asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Raikarabima sarabuka katika jina la Yesu Kristo.
Fungua
Kuna watu wataanza kuona maono tena, kuna watu ndoto zao zitang'aa tena, kuna watu sauti ya Bwana wataisikia, kuna vipawa za roho zinafunguka, kuna vipawa za roho zinafunguka.
sifa ni zako. Asante kwa jina lako. Asante Mungu wa mbinguni kwa ndio Bwana. Yes,
Watu wa Bwana watatabiri, watu wa Bwana wataona maono, watu wa Bwana wataona ndoto.
yes,
Bwana atakuwa karibu nawe.
yes.
Rikiutarabukarabaganta, Utahubiri kwa ujasiri, utainuliwa kihuduma, utainuliwa kikazi, kifamilia, Bwana atakuinua.
Ndiyo Bwana. Yes. Ndiyo Bwana.
Raikarabima sarabuka raida.
Yes.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Hai neno la baraka.
Amen.
Haleluya, haleluya. Samaki wengi wakubwa, jarife haikukatika. Pokea hiyo neema leo.
Amen.
Haleluya. Bwana akutende mambo makuu. Haleluya. Mambo yasiyo kawaida ya mawazo yako. Haleluya.
Amen.
Bwana atende zaidi ya mawazo yako. Bwana atende zaidi ya mawazo yako.
Amen.
Bwana atende zaidi ya mawazo yako. Haleluya.
Amen.
Barikiwa na Bwana, na Bwana akutende mema.
Amen.
Wewe ambao umelipokea neno hili, litatenda kazi maishani mwako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Bwana awabariki na awatende mema.